Oh, safi safi.
Hello. Ulifunga nyumba lakini? Okay, sawa, kuna mtu mwingine amekuja huko saa hii. Haya, sawa. Poa.
Muchi
Muchi alikuwa Malindi, but ameniambia anakuja leo usiku. Yeah. So wacha tuende tuone kwanza. Tujue vile iko.
But what I think we need to expedite the postmortem. I don't know if it can be done on a Sunday or Monday.
Sunday nani na nami
Yes. The grand will be coming.
Kiasi tu.
Nitamfungia notice, nitamfungia, nimeona leo mtu. Wacha niende nikamwone gate kwanza.
Lakini video iko sawa, haikai.
Sasa nikuulize, postmortem unaweza fanya kesho ama hadi Monday?
Babati.
The grandmother imagine amekataa hizi kuja huku.
Naomi anapiga
So nimwangalie kwanza. I confirm for her, then niende huko kwake saa hii.
Toka hike.
So it means that lazima niende kwake tu like tu kutoka hapa kwa mochari. Ako Githunguri. Yeah, because now she's too bad. She's too bad. Hata tuwezi fanya nini, hawezi kuja huko saa hii kabisa. Yeah. Yeah. So the thing is, so the family has to come first ndio identify mwili kwanza ndio wa muadmit, si ndio? Ndio wafanye anything else. Okay. Nitamshow hivi on Monday, yeah, Monday. Okay, sawa, haina shida. Haya. We. So hapa hadi Monday. Hadi Monday. Hadi Monday.
So kusema hadi Monday meaning atabaki hivyo tu without being admitted.
See, yeah, if the family is not here, it means that haizi kuwa admitted. Unajua ni public ni, so haizi kuwa admitted. The grandmother saa yako vibaya kabisa, haizi hata kuja huku.
Vibaya unamaanisha?
So
Hana
Chira alikuwa ameachana na shosho yake. The parents are not there. So the only hope for the grandmother was Chira. And now Chira is not in the picture. So it means that hope haiko kabisa. She's too bad. Nikwambia sahii hata sijui kama amesimama ama amelala ama amefanya nini.
Ushamwambia?
Eh, already si mimi ndo nilimshow. The first person mwenye alipigiwa simu I guess alikuwa mimi, ndo nikaambia kina Mwiti na hao wengine wamekuja hapa hivi ndio wakajua. So alikuwa amebebwa kwa nduthi, so around kitu 4, so aligongwa vibaya kabisa na hivyo ndo aliletwa tu kuna mapolisi. So unajua sasa kama mtu amegongwa kwa barabara ni any place analetwanga hata hapa City Mortuary, hata ikiwa hapa ataletwa tu City Mortuary. So that is what happened. Kuna mtu mmoja alikuwa kwa scene alinipigia simu but hajaniambia exactly what really happened, like exactly what really happened, but walikuwa kwa nduthi na nduthi ilikuwa imevunjika vibaya kabisa, so kichwa yake ika, unaelewa?
Nduthi pia iligongwa.
So that is how it is.
Na the person mwenye alikuwa anambeba ako sawa. So it's only Okay.
Hiyo hata sijajua bado, ni mambo tu ya Chira peke yake. Sasa hata nimetoka kwenye, si unaona vile nakaa hivi tu, yaani hata ndo nafika tu saa hii.
Yeah.
Yeah.
Was it a hit and run?
I guess so. So sijajua kama ni gari ilimgonga wakakuwa kwa pikipiki ama ni mtu wa pikipiki aliangusha, but kama pikipiki imejikunja hivyo kumaanisha kuna mtu aliwagonga. E, na kumaanisha akapotea. But sasa hiyo siko nayo sure kabisa. So lazima huyu mtu mwenye alikuwa kwa scene anipigie simu tena ndio anipatie the full information juu watu wa pikipiki wako hiyo place wengi sana. Yeah.
So has the matter been reported ama?
Yeah, siko kwa police station, polisi ndio walimleta hapa.
Okay.
So now the only thing that is remaining is the family to come, and the family is the grandmother now. Na anakaa Githunguri. So from here I have to go and tell her vile mambo yako kwa ground, ndio hata kama ni postmortem ifanyike, it means inafanyika Monday because now this is a public place, it only opens on a Monday.
Weekdays.
Yeah, weekdays peke yake.
Okay, could you please tell us the last time you had a conversation na Chira ilikuwa lini na ilikuwa about nini?
Ilikuwa birthday ya Chris Kirubi, I guess.
That was the last time mimi nilikuwa naye and we had a lengthy talk. Aki hata Mwiti alikuwa hapo nikimwambia hizi stories za pombe tu. Yeah, me have been talking, hakuna mtu ameongea na Chira kuliliko, by the way. Ukiona mimi nilicut connection na Chira after what really happened kwa Instagram, right? Because now my baby was involved, so I had to cut the ties, but anytime nilikuwa namwambia I need any help, because I was still helping the grandmother hata kama Chira tuongee naye. So that is the kind of person I am, but it's unfortunate vitu zimehappen leo. Jana pia mimi nimepigwa simu nikashtuka tu vile nyinyi wote mmeshtuka hivi. Yeah.
Okay.
Na
So let me just maybe go and check, then maybe I'll come back so that nipelekee shosho yake report. Yeah.
And maybe just the last one, of course condition yake si poa huko na unasema nitangoja till Monday. So uko sure it's
I really don't know now. Unajua sasa kama grandmother, wacha ni washow. Any accident it happen na mtu amekufa, if family is not there, they will not admit.
Ndo natangwa City Mochari.
Okay.
Hata nini happen, they will not admit, imagine. So hata nilikuwa nataka hata mshosho yake nimleta hapa saa hii, lakini hawezi kuja, imagine. Sasa ako in shock because now all the kids wamekufa. Chira ndo alikuwa the first cousin, ndio yeye ameenda. Then you see, hata mimi kumwambia hivyo ati mtoto wake, ati grandson amekufa, ameshiwa tu nguvu, alishiwa tu nguvu kabisa. So nilikuwa niko mbali, so that is the only way ningefanya, imagine. But she had some feelings too, something is not correct. Juu anipigiangi simu na leo amepiga simu lakini hakuwa anajua, lakini leo amepiga simu. So at some things tuwachinge tu God, si ndio? So hatuwezi sema, hatuwezi laumu, oh, kuna kitu, oh, pombe ama nini. Vitu zingine sometimes it happens too. Yeah.
And ukikumbuka your last moments with Chira na vile alikuwa na interact na wewe, maybe what are the memorable times ulikuwa nazo naye?
He was funny. Sometimes alikuwa anasikia, sometimes hasikii. But above all, so he was a very good listener. Despite hizo vitu zote amefanya negative kwa social media, he was still somebody who could listen and do something. And yeah, I guess that is the only thing, eh? Alikuwa na talent. Ule kijana alikuwa na star. The venye tu sasa unfortunately.
And Kenyans, friends, fans ambao wana watch wangependa kujua if they come here, are they allowed to view Chira?
I really don't know about that. But kama sisi tumekuja, anybody ako allowed kukuja, si ndio? Yeah, so maybe in case of any information tuta release tu baadaye.
Okay. Thank you.
Support.
Sasa hii mimi naongea tu kama rafiki, kama ule mtu mwenye ameitwa tu karibu, because now mi ndo nimekuanga mostly karibu karibu na shosho yake, na pia alikuwa anakaa karibu na mimi, so that is maybe that's what I can do on it to the
Okay.
Will you need any support?
family. Yeah, definitely they will need, because sasa akikaa hapa sana it means, yeah, but I'm happy. You see all these, hawa watu wote ni wa TikTok wako hapa, yeah? They are here. Watu wameacha kazi zao, Cindy, Anaventa, we have brother ya Nyakondo yako hapa nyuma. We have a lot of people, kina Kija na wamekuja, Abdul, Katibu.